Haya, tuendelee na taarifa zetu za Mwingi wa Kaunti ambapo makumi ya watu wanaoishi chini ya mlima Manga kaunti ya Kisii wanaishi kwa hofu kufuatia mvua inayoendelea kusababisha maporomoko ya mawe katika eneo hilo. Wakazi sasa wanataka serikali kuweka juhudi za kuokoa hali kabla ya maafa kutokea. Na kama anavyotuarifu Chrispine Otieno, mlima huo wa Manga una historia kubwa ya jamii ya Abagusii.
Ni picha za angani zinazoonyesha uhalisia wa mambo katika mlima wa kihistoria wa Manga asilia. Mawe makubwa ya kale, aina tofauti ya ndege hupamba mandhari ya mlima wa Manga. Sehemu hii pia inatumika kama eneo maalum ya maombi na hata ilikuwa mahali ambapo jamii ya Abagusii ilifanya matambiko maalum miaka ya zamani. Licha ya mandhari hayo, mlima huu sasa unahatarisha maisha ya baadhi ya wanaoishi chini yake. Tuliamua kukwea kujua hali ilivyo.
Hata hii mchanga itaweza funika mtu hapa.
Moses Ongeri ni mmoja kati ya wazee wa kijiji ambao wanaishi kwa hofu kufuatia mvua inayozidi kunyesha katika eneo hili. Maporomoko ya mawe nyakati za usiku yanatishia maisha ya wakazi.
Pato mawe yoyote inaweza anguka kutoka juu, ikifikia nyumba yoyote hapa chini inaangusa. Imeanguka karibu mara tatu nne, bahati mzuri ichapata watu wakiwa kwa hiyo manyumba. Kwa hiyo mahali tunaishi ni mahali hatarini sana.
Taswira ni hiyo hiyo katika kijiji cha Getobo. Hapa wakazi wanahofia kuhama kwao, tatizo likiwa
Hii sehemu huwa ikianguka wakati mwingine. Kuna wakati tunaamka asubuhi tunakuta nyumba zimeanza kusonga chini kidogo kwa sababu ya mvua nyingi. Zina sink. Alafu mpaka inabidi saa zingine unachukua jembe unaanza kutoatoa mchanga ili upate nini? Upate kufungua mlango.
Hii mawe ilikuja, ilipiga nduru kama bunduki, nilisikia ikapiga nduru kama bunduki. Alafu kuangalia tukaona mawe inateremka. Inataka kutupikia nyumba. Alafu tukaona, tukasema Mungu tusaidie. Hii ni nini?
Nakuja saa 10 na nakuja mpaka hapa. Nkaangalia nkai iko mawe anapika nduru kabisa.
Kwa juhudi zetu tulijikakamua kufika eneo ambalo linasemekana kuwa hatari kwa wakazi hapa.
Kumeshuhudiwa sehemu nyingine pale ambapo unapata kwamba wakaaji wa hizo sehemu wanapewa ufadhili kutoka kwa serikali, wanapewa chakula, lakini sehemu ya kwetu hapa katika mpaka wa Kisii na Nyamira hatujaona hata maafisa wa vitengo mbalimbali, hata wa shirika la Msalaba Mwekundu.
Tungehitaji hiyo, ikiwezekana serikali itembelee hapa isikie maoni ya watu, ndio wataweza kutusaidia, badala waongojee kitu itendeke wakuje kutusaidia kama kitu imetendeka.
Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu kaunti ya Kisii kwa ushirikiano na idara ya kupambana na majanga wameahidi kuzuru eneo hili haraka. Na hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika mlima huu wa Manga. Wenyeji katika eneo hili sasa wanazidi kuishi kwa hofu, hususan baada ya mawe haya kuporomoka. Wanataka serikali kuingilia kati swala hili na hata kuzuru eneo hili kama njia mojawapo ya kuzuia maafa kutokea katika kijiji hiki. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, maeneo ya Manga katika mpaka wa kaunti ya Kisii na Nyamira.